Hatujui next itakuwa ni vipi.
Viongozi wa chama cha FORD Kenya wamekemea vikali mauaji ya kiholela dhidi ya vijana wa humu nchini. Wakizungumza kutoka makao makuu ya chama hicho hapa jijini Nairobi, seneta wa Bungoma David Wakoli na mbunge wa Tongaren Murumba Chikati wamesema mauaji ya mwalimu Albert Ojwang na kushambuliwa ama kufyatuliwa risasi mchuuzi wa barakoa Jumanne wakati wa maandamano hapa jijini Nairobi. Viongozi hao wamesema japo chama cha FORD Kenya kinaunga mkono serikali ya Rais William Ruto, hakitafumbia macho visa vya ukiukaji wa haki za binadamu hasa kutoka kwa maafisa wa polisi.
Vijana wanahitaji kupewa moyo na kuongozwa katika njia nyoofu na kusikizwa. Na sisi kama viongozi wa chama tunapinga, tunashutumu na kulaani kikamilifu na kwa sauti kubwa mauaji ya vijana na nyenzo za usalama ama baadhi ya maafisa ambao ni watovu wa nidhamu katika sekta ya usalama. Any death of any Kenyan anywhere, brutality by the police or any security agencies, we condemn it fully. Not only the death of this young teacher who died, or the other Juakali hustler on the street.
The priest in Elgeyo Marakwet.
Remember, there was a priest who was shot dead by bandits.
Correct.
Remember, there are over 20 Turkanas at Lake Victoria, Lake Turkana who died. We are standing in solidarity with Kenyans against any brutality and summarizing of their lives by brutal forces.
We appreciate the life and the sanctity of human life. Our agreement with UDA in the Kenya Kwanza Alliance is based on development. It is not based on murder. And therefore we condemn any cases where there is murder of any citizen in Kenya. We support the president in his initiative, as the senator of Bungoma has said, in finding a solution so that anybody involved in murder can face the law.
Haya kijiri ni kwamba